Dada Vivian, katika hekaheka zako ndio vitu ambavyo umeweza kukutana navyo.
Ya sana, hata tatizo la wanandoa kwenda kuongeaongea hovyo mambo yao binafsi kwa kila mtu, yaani limekuwa ni la kawaida. Kila anayekutana naye anamwambia habari zake za ndoa. Wengine hata wahusiki na maisha yako ya ndoa, lakini utakuta mtu anasema. Na kibaadhi hata kuweka ndoa hadharani, yani kwenye mitandao sana sana, ni mtu anaongea hivi mara sijui kawa hivi. Sasa kuna mazingira unajiuliza kwamba anaongea ili kumchochea labda watu wamuone yeye ni mbaya, kwa sababu wakati mwingine unasikiza kesi upande mmoja. Mara nyingi wanaume sio watu wa kuongea ongea sana, kama utakuwa umefuatilia. Asilimia kubwa watu ambao wanaongea ongea sana ni wanawake. Hata ukiwa kwenye basi mtu hata umjui tu anaanza tu. Yaani mtu anaanza tu kuelezea sijui mume wangu sijui nini nini. Lakini ukija kufikiria na ukamsikiliza mtu unaweza ukahisi kwamba hata yeye mwenyewe pia amechangia kwa kiasi kimoja au kingine. Kwa sababu mpaka mtu anafika hatua ya kutoka nje ya ndoa ni kwamba kuna sababu ambazo pengine hata mwanamke pia amechangia. Tatizo ni kwamba wanaume wao hawaongei. Kwa hiyo tunashindwa kupata zile takwimu kwamba ni wanaume wangapi pia wanafanyiwa vitu vya ajabu.
Yeah.
Sasa wao hawaongei, hata ukimuuliza, ah bwana, hebu achana na hizo story. Mlikutana alikwambia, ah wewe achana na hizo story basi, kamaliza kaishia hapo.
Lakini ana gubu lake mwenyewe kalibeba ndani ya kifua.
Unaona, kwa hiyo yeye anachotoa maamuzi yake ni kutafuta mwanamke nje. Basi ndio mara nyingi unakuaga hivyo. Ni kutafuta mwanamke nje. Kwa hiyo wakati mwingine wanaume hawapagawishwi sana na ile tendo la ile kama wengi sisi wanawake wengi tunavyofikiria. Sasa utakuta wanawake wengi pia wamekuwa watumwa kwamba yani kila wakati anakaa bila nguo. Shehe, kuna wanawake ambao wako kwenye ndoa kila wakati yeye hana nguo, yani anajua havai kabisa nguo, kisa yuko ndani kaolewa na mume wake, havai kabisa nguo.
Hana nguo kabisa au anavaa tu nguo za
Sasa mwanaume anakuangalia, afu inafika wakati anakuchoka. Si wewe kila siku si una nguo. Wakati mwingine kuna raha wewe kuwa na nguo pia. Ehe, unaona, yaani kisa umeolewa sio kutwa huna nguo.
kujistiri
Ukiona tu ndo muda anaorudi ushavua nguo, unakaa bila nguo. Na anaweza kaingia ndani uko busy na shughuli zake hata kuoni. Unaanza, oh, mbona niangalii? Mbona nifanyie hivi?
au sina mvuto tena.
Ehe, unaona kumbe mtu katoka huko kazini na stress kibao, anatamani mje muongee mjadili mambo ya familia. Unaelewa, labda mtu anatamani muongee labda pengine mambo ya kazi, huwezi kujua kitu gani kimemkera kazini, anakukuta wewe huna nguo kisa kaambiwa huko na kungwi, labda mimi akirudi akukuta wewe umevaa kanga moja. Kanga moja kila siku, kanga moja ina wakati wake, ina muda na pia ina mazingira. Kwa hiyo sio kila wakati wewe uwe hivyo, na pia sio kila mwanaume atakuwa anapendezwa na wewe kukuta yani huna nguo kila wakati. Kwa kuna vitu ambavyo tunashindwa kuwasoma waume zetu nini wanataka, kwa sababu ndio wanaume wanafanana, hata sisi wanawake pia tunafanana, lakini tuna vitu ambavyo tunatofautiana, wote hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo imekuwa changamoto kubwa sana kwa kiasi kwamba yani tunashindwa kutumia sasa akili kwamba kuna ABCD zimetokea kwenye ndoa yangu, nifanyeje? Nimfuate nani? Nianzie wapi? Yani tumeshindwa kutumia akili zetu. Kwa hiyo tunatumia nguvu za kukabila nguo kila wakati, bado mwanaume hakuoni. Tunatumia nguvu za kukata mauno, we bado mwanaume haoni. Tunatumia nguvu sijui za kama hivyo kutumia madawa, si unawie madawa, bado mwanaume haoni. Yani haoni, anataka kuona wewe akili yako inakuwa kubwa, lakini bado tunashindwa kujiongeza kiakili.
Lakini kumbuka hiyo akili nayo ikiwa kubwa ndo tunarudi pale pale.
Unaona?
Akili inakuwa kubwa, unaenda na wewe unakuwa mtafutaji, unasahau ndoa yako. Sasa hiyo akili kubwa sasa ndio ipi?
Hizo sasa ni changamoto. Hizo ni changamoto. At least Tira, wakati mwingine unakuwa na mume pata mnaweza mkajadiliana, yani akawa na vitu akaona hapa mtu wa kwanza kumwambia ni mke wangu. Lakini kuna mume anakuwa na vitu na mtu wa kwanza kumwambia rafiki yangu. Kuna vitu vinaenda kwenye familia, wewe mke hujui. Marafiki wa mume wako ndo wanajua, ndugu, yani wewe hujui, unaishi tu hadi siku zinaenda. Hata kwanza kukwambia ushauri unaompa, the way unavyo react, alafu haujakaa kimaendeleo. Yani wewe umekaa tu umeshaambiwa kwamba wewe mwanaume sio anyimwe, mwanaume akataliwa. Maisha yaishi kwenye tu. Ndoa ni kitu endelevu, hakipo kwenye kuna wakati mwako atapata ugonjwa wa sukari. Kama alikuwa anakupa kwa siku mara tatu mara nne, ataacha kukupa kabisa. Ndio hiyo sekunde unaanza kusema kwenye mitandao, bora tu nitafute mtu, upweke unanitesa. Upweke unakutesa vipi na umeolewa? Yani acha tu, si anaweza kusema mafumbo kwa mume wake, bora tu nitafute mtu si nini. Na kweli anatafuta mtu, na utakuta familia zingine wanajua kwamba huyu mkwe wetu, lakini kuna mwanaume anatembea naye, kisa tu mimi sasa hivi kijana wangu kapata sukari. Lakini kwa mwanamke mwenye akili atatafuta mbinu mbadala sahihi za kutatua tatizo ambalo lipo kwa kutumia hekima, kwa kutumia busara. Unaweza kuona na mume leo anafanya kazi, ghafla kazi imeisha baada ya ndoa, na saa nyingine ndoa zingine zinakuwaga na nuksi. Mnaweza mkaishi vizuri kabisa girlfriend na boyfriend, hela zinaingia nini, madili mnapata, lakini mkishaingia tu kwenye ndoa kazi ya mwanaume inaisha. Unaona eh?
Yeah.
Sasa kwa mwanamke mwenye akili ndogo mtihani. Wapo ambao wanaondoka kabisa, mbona?
Siwezi kukaa, mwanaume anatumia hela yangu tu kila siku, mimi siwezi kukaa. Hawezi kutumia tu hela yangu. Akahangaike atafute kazi au ndio kidogo tuanza kumtangaza kwa watu, nimechoka kumlisha. Nimechoka kumlisha mimi, sijui nini na nini. Unaona eh? Alafu pengine tokee pengine na ndugu zake wako hapo nyumbani, mnakaa wote, mdogo wake yuko pale pale, dada yake pale pale, sijui nani pale pale. Siwezi mimi kuwalisha. Au unaweza kumtangaza kwa watu badala ya kumtunzia siri mme wako, badala ya kupambana sasa ndio kazi imepotea, tufanye nini ili tuweze kuendelea na maisha? Wewe unaona bora umtangaze na wengine na ndoa zinavunjika. Unaelewa eh? Kwa ndio maana akisema kwamba licha ndio nakubali tendo la ndoa lina imarisha, linafanya ndoa iwe na mashamsham na lina nafasi, kwa sababu ndio ndoa yenyewe, yani ndio ndoa yenyewe, na likifanywa effectively, wakati mwingine ndoa inakuwa imara zaidi.
Yaani ina nafasi yake.
Lakini panapotokea changamoto, wewe kama mwanamke ulioolewa unafanyaje? Utamtangaza mume wako kwa kila mtu? Utaishia matatizo yako tu yapeleke mitandaoni, kila unaona naye mtaani wewe unamwambia? Kwa hiyo inabidi wanawake tujiongeze sana kiakili.
Mwanamke unatakiwa kujiongeza kama vile dada Vivian alivyosema, sio ukae tu ukiwa unasubiria tu mpaka mambo yaje yaharibike kabisa uanze kulalamika. Hapana. Hii hapa ilikuwa ni The XO Kisses and Hugs kwa sana tu, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube. Kuna mengi sana kule ambayo pia yanaweza yakakusaidia wewe au hata rafiki yako au hata ndugu yako hata dada yako au hata washikaji zako kibao. The XO Show ndani ya YouTube, au pia unaweza ukanipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram XO_Natira.
The XO.